بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika siku tukufu ya Jumaa, tukiwa tunatekeleza ibada na fardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya salatul Jumaa. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa siku ya Ijumaa na swala yake na msikiti wake, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min kulli hammin faraja. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min kulli dhiqin makhraja. Kila mwenye dhiki Allah subhanahu wa ta'ala amtolee njia ambayo kwamba itamtoa katika dhiki kama hiyo. Kila mwenye hamu Allah subhanahu wa ta'ala amfariji. Kila mwenye maradhi ama mwenye mtu wake ambaye ana maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie shifa ya dhahir na shifa ya batin. Sisi ambao kwamba tuko hapa, Allah subhanahu wa ta'ala atupatie siha, atutengezee mambo yetu ya dunia na akhira. Waliotangulia mbele ya haki akiwemo mama yetu ambaye kwamba maiti iko hapa msikitini, Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu, amjalie kaburi lake liwe ni rawda min riyadhil janna, na ajalie makazi yake yawe ni alfirdaus al-a'la pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-iman, tukiwa tuko katika nusu ya mwezi wa Shawwal, leo ikiwa ni tarehe 14, kwa wengine 15, tuko katikati ya mwezi wa Shawwal. Na kwa riwaya za ulama na masahaba wengi kuwa katika tarehe 15 ya Shawwal, siku ya Ijumaa mosi ambayo itakuwa ni kesho Jumamosi, na ndio 15 kwa wale wenye kufuata mwandamo wa hapa, ndio siku iliyotokea Ghazwat Uhud, vita vinavyojulikana kama vita vya pili baada ya vita vya Badri, vita vilivyotokea mwaka wa tatu mwezi wa Shawwal tarehe 15 siku ya Jumamosi. Ghazwat Uhud ni ghazwa ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitamani kama angekuwa amekufa kwenye vita, asema mimi natamani kama nikufa kwenye vita ningekufa katika vita vya Uhud, ahesabiwe katika shuhadau Uhud. Na ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametamani kufa katika sehemu fulani ama katika vita fulani, hiyo inakupatia malmah na ishara kuwa vita vile vilikuwa ni vita vikubwa sana vyenye mafunzo mingi sana katika Uislamu. Maal asaf, jambo la kusikitisha, sisi Waislamu wengi wetu kwanza hatujui chochote kuhusiana na Mtume sallam, na baadhi tunaojua twajua amezaliwa, amepawa utume, amekwenda Mi'raji, amegura Madina, akapigana Badri akashinda, akapigana Uhud akashindwa, kisha akafa. Yani hii ndio the shortest summary ambao wengi Waislamu wanayojua. Je, Uhud ilikuwa kweli Waislamu wameshindwa? Je, kuna ushindi Waislamu wamepata katika Uhud ndani yake? Na sisi ambao kwamba tumekuja sasa baada ya miaka 1400, ni mafunzo gani ambayo kwamba tuweza kuyachukua katika vita vya Uhud ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio vita alitamani yeye kufa ndani yake, ndio vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliua mtu. Mtume sallam Katika maisha yake yote aliua mtu mmoja peke yake. Mtu huyo mmoja aitwa Ubayy bin Khalaf, na huyu aliuawa katika vita vya Uhud. Na katika vita vote Mtume sallam aliyokwenda, hakuna vita Mtume aliumia na alipatikana kwa kujeruhiwa, kupasuliwa uso wake, kuvunjwa meno yake na damu yake kumwagika, isipokuwa vita vya Uhud. Na hakuna katika vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekosa watu wa karibu na yeye, Saidina Hamza ibn Abdul Muttalib, Saidina Mus'ab ibn Umair, Abdullah ibn Jahsh, Sa'd ibn Rabi' na kam wa kam katika masahaba ambao kwamba walikuwa muqarrabina, karibu sana na Mtume Muhammad sallam, na wakafa katika vita hivi. Lakini sisi Waislamu tunajua nini Uhud? Nini Uhud? Waislamu wameshindwa, twende mbele. Yani pati ya sira tunaojua, Badri tumeshinda, Uhud tumeshindwa, Khandaq ilikuwa hivi, basi ndio kuisha kujua kwetu sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alishinda katika kuandaa vita vya Uhud siku ya Ijumaa, ameswali Jumaa kama hivi, akawaandaa watu, akawaambia Makureishi wametoka Makka waja watakulipiza kisasi cha Badri. Nake Badri ilitokea Ramadhani mwaka wa pili, Uhud Shawwal mwaka wa tatu, takriban baada ya mwaka mzima. Na siku zote wewe ukipishana kwenye vita huwezi kurudi pale pale, lazima ubrief kidogo, ujipange, ndio uangalie namna gani utaweza kuenda katika vita mara ya pili. Makureishi walijipanga, ule msafara wao ambao kwamba walikuwa watakaniwa katika Badri ukasalimika, wakautumia ule ule mali ya msafara kuja kumpiga Mtume Muhammad katika vita vya Uhud. Mtume akapata habari, akawaita masahaba wake. Kuwaita masahaba katika siku ya Ijumaa, akawaandaa katika salatul asr, akakusanya tena, akawaandaa siku ya pili Ijumaa mosi asubuhi. Uhud ni sehemu Madina ambapo kwamba inajulikana kuna jabali inaitwa Jabalu Uhud, na Jabal Uhud ni katika majabali ambayo kwamba yamebahatika duniani, hakuna jabali bora kama jabali Uhud. Jabali Mtume amesema jabalun min jibali aljanna, Uhud ni jabali katika majabali ya janna. Yani wewe ukienda pale Uhud, siku hizi watu waenda Uhud for picnic, waenda kula ice cream, waenda kula nyama, waenda yani kuenjoy, waenda picnic. Watu pale damu ya Mtume ilimwagwa ikamwagika. Mtume Muhammad akasema kaifa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyahum sallallahu alaihi wasallam, vipi watafaulu watu wamepasua uso wa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wewe watakwenda pale, si makosa, lakini je, kabla hujakwenda kuenjoy umechukua, umeathirika, umezingatia hapa ni mahali aina gani? Miaka miwili hayo iliyopita Uhud imegeuzwa picnic, wawekewa magari ya GMC, waenda mpaka juu na gari, waenda wawekewa, kuna hali tena, hakuna tena ihtiramu, la wanaume kando, la wanawake kando, mukhalafatun lishara pale pale, yani ada za mila za Kiyahudi katika sehemu Mtume asema Uhudun jabalun min jibalil janna. Wale ikiwa wamepanga, wewe Muislamu unayekwenda umra ama unayekwenda haji, ikiwa lengo lako katika ile checklist yako to do, mtu akienda siku hizi mtu akienda mahali ana to do list ama not to miss, hapa siwezi kukosa. Siku hizi zile reels zinazokuja katika Instagram na TikTok kuhusu Madina zote ni chache zenye kuonyesha ziara ya Mtume ama kuonyesha Hajar al-Aswad ama kuonyesha Mina ama Arafa. Nyingi zinakuja kuonyesha anasa zilizoko Madina na Maka. Ni kama nataka anasa Mombasa raha hapa, sio? Kama nataka anasa takwenda zangu Dubai, kama nataka anasa takwenda zangu, yani kuna nchi nyingi naweza kwenda kuenjoy kama starehe ya dunia na haramu kushinda kwenda wapi? Madina na Maka. Lakini hii lengo kuna ile kule kuvunja ile heiba ya Madina sallallahu alaihi wasallam, kuvunja heiba ya Makka, kukawekwa fikra kama hizi kwa pazia za Kiislamu, kwa visingizio vya uchumi. Sasa wale wafanya, lakini wewe kama Muislamu una masulia. Mimi naenda pale nina siku 10 na siku 15, pengine hujakwenda kuzuru kisima cha Mtume Muhammad aitwaje Biru Ghars, lakini umekwenda kupanda Uhud kula cappuccino na kunywa kahawa na kula keki.
Ukiambiwa uende pale sema hakuna athari yote, ile ni history tu, ile ni history. Hii unakwenda kufanya nini? Huku unapolipa wewe pesa riali kadhaa, ukapandishwa GMC, ukaenjoy, ukapanda, ukashuka, pengine hata huna nia kuwa mimi ni katika janna. Uhud ni pati ya janna, Uhudun jabalun min jibali janna. Mtume asema inna Uhudan yuhibbuna wa nuhibbuhu sallallahu alaihi wasallam. Na hii katika Sahih al-Bukhari kuwa Uhud yatupenda na sisi twaipenda. Yani Allah sallam, Mtume ameipatia Uhud yani identity, akaipatia kama shuur ya ihsas kuwa ina feeling. Mtu mwenye ambaye hana feeling hawezi kupenda, sawa? Lakini Mtume akipendwa na living things, na sisi tunavyosoma skuli kwetu non living, lakini sisi katika Uislamu kila kitu kina uhai. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi, hakuna kitu isipokuwa kinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Faljibalu laha haya wal ashjaru laha haya wal hijaratu laha haya, hayatun takhtalifu an hayati albashar lakinaha haya. Ndio maana utasikia katika riwaya za Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojengewa mimbar akawacha kile kigogo, kile kigogo kikimelia katika msikiti, watu wote wakasikia kile kilio chake. Sasa wewe kama huna masikio ya kusikia na huna macho ya kuona, usiseme kuwa sikusikia sauti yake ama haiwezekani kusikia sauti ya kigogo. Kwa hivyo Uhud ndio sehemu kama hiyo ambayo kama iko mbali na msikiti wa Madina kwa kilomita 5 takriban. Mtume sallam akawaita masahaba akawaambia, tufanye shura, tushauriane. Makureishi wanakuja, tupigane na wao, tuwasubiri waingie ndani ya Madina, tupigane nao ndani ya Madina, ama tuwatokee tuwafuate nje kabla hawajaingia ndani ya Madina. Masahaba wakatoa rai takriban, yani masahaba wale wakubwa wakubwa, kibarul muhajirin wal ansar, rai yao ilikuwa Waislamu wabakie Madina ndani wasitoke kabla hawajafika Madina. Rai ya Mtume ilikuwa ni gani? Mtume rai yake mwenyewe ilikuwa wabakie ndani ya Madina. Na rasul munafiqina Abdullah bin Ubay bin Salul ambaye alikuwa pamoja na Waislamu wakati huo, alikuwa rai yake pia wabaki ndani ya Madina. Mtume akawauliza tena rai ya vijana wengi, na ndio vijana kila mahali ndio wako wengi, wakasema tutoke nje. Mtume akasema khalas, tutatoka nje. Mtume akaingia nyumbani kwake sallallahu alaihi wasallam, akavaa mavazi yake ya vita. Baadhi ya ansar wakubwa wakawaambia wale barobaro, nyinyi mmemlazimisha Mtume rai ambayo yeye hataki. Na hapa katika hadithi nyingine kuna Mtume aliota ule usiku, aliota ameona ng'ombe amechinjwa, riwaya tofauti ameona panga iko nusu, yani ameona dir'a ile ngao aliovaa yeye imepasuliwa. Mtume akafasiri kuwa hii ni kuwa Madina kutakufa katika masahaba zake watu wengi. Ashaona ndoto, ajua hapa kutoka kuna hatari, lakini Mtume siku zote waenda na shura. Madamu hakuna wahi moja kwa moja, siku zote Mtume sallam rai yake aenda wa amruhum shura bainahum. Shura ikasema tutoke. Wale masahaba walivyoambia marobaro, mmemlazimisha Mtume, Mtume ashatoka ashavaa, wale vijana wote wakageuza rai, basi ya Rasulullah tusamee, tutabaki hapa hapa. Mtume akasema ma kana linabiyin labisa la'matahu an yadaha hatta yuqatila fi sabilillah, haikuwa Mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ashavaa mavazi yake ya vita ayavue kabla hajapigana. Kwa hivyo madamu tushakubaliana ile rai ya kwanza, twendeni huko huko. Na hapa kuonyesha Mtume sallam alikuwa na principle ya kushauri na pia alikuwa na mabda ya alhazmu. Leo siwe kila siku washauri, kwa mkutano shauriana, mkutano wa pili mshauriana, mkutano wa tatu mshauriana, umechukua maamuzi tena, mkutano wengine badilisha maamuzi haya, mkutano mwingine, watu huwezi kusonga mbele. Songa mbele baada ya ushashauriana, ukikosa utasoma, utasonga tena mbele. Mtume akasema tutakwenda. Masahaba wakatoka, idadi yao ilikuwa idadi 1000. Na hapa tutaona nusra ya kwanza masahaba kushinda walipokuwa njiani, Abdullah bin Ubay bin Salul akageuza njia, akasema huyu Amefuata rai ya vijana ya Gen Z yetu, amekataa. Kwa hivyo sisi tuarudi zetu Madina. Akageuka yeye na watu 300 waliomo ndani yao wanafiki na wadhaifu wa imani, wakarudi nyuma. Kwa hivyo hapa ushindi wa kwanza kuwa wanafiki walipambanuka siku ya wapi? Uhud. Wakajulikana wanafiki ni nani, waumini ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurudi nyuma. Kumbuka Makureishi waje watu wangapi? 3000, watu 3000, wana farasi 200, wamepambana kina Khalid bin Walid, kina Ikrima bin Abu Jahl na kadha na kadha katika Makureishi ambao bado walikuwa hawajasilimu, ambao walikuwa ni mahodari sana katika vita. Lakini Mtume sallam akaendelea. Mtume akifika katika vita vya Uhud, amefika katika jabali, Mtume kama sallallahu alaihi wasallam komanda ambaye kwamba hodari katika kupanga, akachagua watu 50 wakiongozwa na Abdullah ibn Jubair, akawaweka juu ya jabali dogo ambalo kwamba liko karibu na Uhud, la Jabalur Ruma, leo inaitwa Jabalur Ruma. Akapanga watu 50, akawaambia nyinyi mtaelekea kule, wanaokuja wowote katika upande wa huku mtakuwa mwamaliza na mishale na musishuke, tukishinda na tukishindwa. Mtume asema mkituona twaliwa na ndege, yani tumekufa tumekuwa mzoga, ndege wanatu, musishuke mpaka niwatumie salamu mushuke. Na mkituona tumeshinda musishuke mpaka tume salamu mushuke. Lakini binadamu siku zote hajaumbwa na ukamilifu. Vita vikaanza, mapambano yakaanza, first half ikaisha, masahaba wafanya nini? Yaani katika Makureishi, wajua katika vita kila saa kuna mwenye kushika bendera. Ile bendera anaipawa, akiuawa ashika mwingine, akiuawa ashika. Sasa katika Makureishi wamepanga, akishika huyu ni huyu, akishika huyu ni huyu. Ameuliwa wa kwanza alioshika bendera, wa pili, mpaka watu wanane wamekufa, mpaka wakaiacha bendera, waogopa nikishika nitakufa, wakaingiwa na phobia, yani nikishika mimi ndo nitafanya nini? Bendera yao ikawa iko chini ya kanyagwa katika vita. Waislamu wakawa yani wamewachafua sana, wakakimbia Makureishi. Walipokimbia, mtihani ukaanza wa pili. Sasa ule mtihani wa kwanza kuwatoa wanafiki, mtihani wa pili Allah atakuangalia, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah. Wale wako juu katika Jabal Ruma watu 50, wakiangalia chini, jamaa washakimbia Makureishi. Mpaka Makureishi siku hiyo walibeba wanawake kwenye vita, kwa sababu yani anayekimbia azomwe na yani, ili wasiweze kukimbia. Unajua siku zote ikiwa washindana na mwanamke yuko pale, utakuwa ushujaa ambao huna ushujaa wako. Kwa sababu gani? Hutaki kuonekana ufai kwa wanawake. Maana kwa ufai kwa wanawake kwenye vita na kwingine utakuwa ufai. La ilaha ulai wa la ilaha ula. Sasa wanawake wakawa pale, wakawa wanawalani wanaume wao wa Kikureishi waliokimbia. Ghanima zikawa pale chini, masahaba walioko chini wakaanza kuchukua ghanima, wale wa juu wakatofautiana, tushuke tusishuke, tushuke tusishuke. Allah akasema kwenye Qur'ani, Suratu Ali Imran, walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Mtume Muhammad sallam na Allah waliwaambia ukweli kuwa mtashinda kwenye hivi vita, idh tahussunahum, wakati mumeanza kuwaua Makureishi kuwamaliza, hatta idha fashiltum, mpaka mulipoanza kushindana mukafeli kwa ule mtihani. Mtume ambaye musishuke pale, mkasema ule muda uliosema Mtume ushakwisha. Siku zote mtu akitaka kukhalifu shetani humpangia njia. Mtume amesema tusishuke, lakini ile time kwisha hasa, jamaa washakimbia, wakashuka watu 38, wakabakia watu 12 peke yake, wakiongozwa na Abdullah bin Jubair, wakiwaambia msishuke, wakashuka. Waliposhuka pale Makureishi wakiwa wakimbia, Khalid bin Walid akiangalia nyuma, ona mbona ile jabali lina tena watu? Akageuka na nyuma, akaja akashambulia Waislamu.
Akaua waliouawa pale, ikatokea second half. Sasa Waislamu wamelemewa, hawakushindwa. Mfano nini? Tumia lugha sawa sawa, wamelemewa. Sababu ya kulemewa nini? Hata idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Kwa nini mmefanya maasi? Mlipoona ma tuhibbun. Ma tuhibbun hapa izakuwa ni ushindi, madamu apenda ushindi, na ma tuhibbun izakuwa ni dirham na dinar, ile ghanima mliona. Allah akasema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Makafiri waliporudi, Mtume sallam pia akajalia bado vile vile waliokimbia uwanjani ni makafiri. Ndio niwaambie kuwa Uhud Waislamu hawakushindwa. Kawaida kwanza mshindi ndio anayebaki kwenye ground. Sasa waliobaki kwenye ground ya Uhud ni Waislamu, waliorudi wakakimbia ni Makuraishi. Walioshinda nani? Kama hawakushinda basi huwezi kusema wameshindwa, kwa sababu walibakia kwa ground ni Waislamu. Allah asema thumma sarafakum anhum, wakakimbizwa Makureishi, liyabtaliyakum walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala almu'minin. Hii ikawa sababu ya Waislamu kulemewa. Waislamu sasa wakalemewa. Sababu nini? Na hii ndio iwe funzo tosha tupate katika khutba ya leo, kuwa mukhalafatu amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na isyanu awamirihi, unapomuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sababu ya kushindwa Waislamu. Leo tunavyoshindwa Waislamu kwa kila namna, kwa panga, tunavyoshindwa kwa mafikra na masomo na silaha, sababu kubwa nini? Mukhalafatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Sababu kubwa hizi kufanya maasi ya nini? Unapoona passport ya Europe, unapoona ofa ya pesa, unapoona masomo ya dunia, unapoona haya, una sacrifice kwa expense ya madrasa yako, una sacrifice kwa expense ya swala yako, unawacha kwa nini? Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu. Sasa jiulize mimi na wewe, wewe wataka dunia, wataka ama wataka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati? Hakuna makosa, lakini hapa tukisema mbili, manake ikiwa hakuna otherwise ni hii ama hii, utachagua gani? Ikiwa waweza kuchanganya yote mbili, alhamdulillah. Lakini umefika mahali ni dini ama dunia, ni dunia ama akhera, utachagua gani? Umefika mahali waambiwa usiswali Jumaa kwa sababu ya kazi mathalan, ama kwa sababu ya masomo, ama kwa sababu, ama vua hijab ili upate mshahara zaidi. Utaangalia minkum man yuridu dunya ama utaangalia wa minkum man yuridu akhira. Inapofika mtoto wako amepata scholarship ya haramu ina riba, ukasema haina neno, minkum man yuridu ad-dunya. Kwa hivyo wewe mwenyewe jiamulie na ujipime katika maisha yako, katika decisions zako unazoweka kila ukiamka mpaka ukilala, unachonunua nyumbani kwako, unachovaa, mavazi yako, kazi unapokwenda, wapi wewe umetanguliza dunia kabla ya akhira. Vita vikapambanwa, masahaba wakauawa 70. Katika masahaba waliouawa mmoja aitwa Mus'ab bin Umair. Huyu alikuwa barobaro ambaye kwamba akiishi yani katika Madina, katika Makka alikuwa ndo star. Wanawake wote wakimwangalia yeye, wanaume wote wakimwonea wivu anavyovaa yeye, mavazi yake, manukato yake yote, waweza kusema wewe kwa lugha leo hapa, yani exported, imported, eh? Zimevuka bahari, zimpanda ndege, si avai vitu vya hapa. Wakati ule ilikuwa si Europe wala si Amerika, wakati ule watu kutoka India, biashara na utamaduni yani na civilization, maendeleo ilikuwa India, watu wakitoa vitu kutoka India, akivaa mavazi watu wote wakimwonea wivu. Ilipokuja Uislamu akasilimu, mamake na babake wakamkataza kila kitu, akawa yuwavaa nguo ina viraka. Katika vita vya Uhud akawa Mtume alimpatia yeye bendera. Kwa nini? Kwa sababu huyo yeye ndo alileta Uislamu Madina. Mus'ab ndo alikuwa balozi wa Madina, aliosomesha aliosilimisha kila nyumba ya Madina ni Mus'ab ibn Umair. Baada ya bai'atul Aqaba, Akaenda Madina akakaa, akarudi na Bai'atul Aqaba ya pili na Waislamu 70 na sababu ni yeye. Mtume akampatia bendera akauawa. Alipokufa masahaba wakamletea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mus'ab amekufa na nguo alovaa, rida alobeba, ile shale yake ama alovaa, ukifinika kichwa miguu yaonekana, ukifinika miguu kichwa cha Mtume. Akasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Akasomewa hii aya, Mtume akamsomea Mus'ab ibn Umair. Mtume akasema mfinikeni uso, miguu mfinike na nyasi. Ufikiria huyu kijana early 20s, aliposilimu alikuwa ni hajafika 20 years, amesacrifice kila kitu kwa ajili ya Allah wa Rasuluhu. Leo wewe hujaambiwa uache kila kitu, leo wewe waambiwa uache vitu vidogo vidogo. Hawa masahaba sisi tuwazungumza, hatuwezi kuwa kama wao, tujiambia hivyo, twaweza, lakini tujiambia hatuwezi kuwa, basi tufanane na wao katika baadhi ya vitu. Wewe umewacha kitu gani? Umesacrifice hichi kitu kwa ajili ya Allah na sallam. Huyu amewacha kila kitu mpaka akafa hana sanda haimtoshi, radhiyallahu anhu wa arda. Mwingine aliouawa ni Saidina Hamza ibn Abdul Muttalib, ameuawa kinyama. Wahshi alimuua kwa mkuki, akapasuliwa tumbo lake, akatolewa maini yake, akakatwa sikio, akakatwa pua. Na kama Mtume Muhammad alikuwa mrongo sallallahu alaihi wasallam, hasha, asingekuwa atanguliza watu wake mbele mbele kwenye vita. Leo sisi, wewe ukiwa na project yoyote, zile kazi ambazo kwamba tenda za kubwa kubwa wapatia nani? Wapatia watu wako. Vile ambavyo kwamba hazina maana za hatari hatari, kubeba mawe, kubeba bloki, utapatia nani? Utapatia wale ambao kwamba huna, yani hawana thamani wako wewe. Lakini Mtume alikuwa akitanguliza katika hatari watu wake, kuonyesha kuwa mimi kadhia yangu ni ukweli. Mkweli hawezi kujitanguliza yeye, mkweli hutanguliza watu wengine katika hasara, akajiweka yeye mbele kwenye faida. Lakini Mtume alikuwa yeye mwenyewe alikuwa akijiweka at risk. Akauliwa mwingine Saidina Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' auliwa, ameanguka. Mtume sallam akatuma salamu, akamwambia Saidina Zaid bin Thabit, hebu nitafutieni Saad ibn Rabi' yuko wapi? Akienda akimwona, akamwambia Mtume akuulizia usalimia, yani katika roho kata roho, akamwambia mwambie Mtume wa alaikumus salam, kisha mwambie jazakallahu anna khaira ma jaza nabiyan an ummati, yani Mola akujaze bora kuliko nabii yoyote aliolipo kwa ajili ya umma wake, Mola akulipe wewe bora zaidi. Kisha waambie jamaa zangu, la udhra lakum, hamuna udhuru wowote akipatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyinyi muna jicho mwaweza kupepesa. Huyo mtu akata roho, haya maneno yake ya mwisho asema la udhra lakum in, watu wakimpata Mtume na nyinyi mko hai, maana jicho lako jicho la pepesa, maana yake na wewe bado uko, waweza kuwa huwezi kusimama, lakini jicho la nini? Maana yake amaanisha hata ukapigwa panga, mguu umekatwa, mikono, lakini roho bado iko na Mtume akapatikana, hamuna udhuru mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo Mtume atukanwa, Mtume sunna zake za khalifiwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini yake yadharauliwa. Hatusemi tubebe panga, sote hatuna ushujaa huu hapa, lakini twazungumza tumsome Mtume Muhammad, tumnusuru wa kumfuata, tufanye dawa yake kuanzia tubebe panga ndani ya nyumba, panga ya ilmu. Mtoto wako msomeshe, mke wako msomeshe. Hapa ndo utaanza kunusuru kama kina Saad ibn Rabi' na Saidina Mus'ab bin Umair bin Saidina Mus'ab. Lakini ikiwa wewe wasema vita vilikwisha, vita viko nyumbani kwako, haramu inayoangaliwa katika simu na katika TV, na watoto ambao kwa pengine wanatanguliza dunia kushinda akhira, watoto ambao leo shule zimefungwa, lakini Monday wataenda shule, madrasa hawaendi bado. Na masulia haya wale ambao kwamba kwenye mabodi ambao tuwaita sisi ni Waislamu wenzetu wako pale, hawa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu, walimu wa skuli ambao wako katika maskuli haya ambao kwamba tuition zafanywa, atakwambia mzazi mwenyewe ataka, mzazi mwenyewe pia minkum man yuridu dunya. Na hii ni channel nyingine, ni channel kubwa ufisadi.
Manake ile tuition huwa si bure, sio? Ni pesa. Wewe kisia tu shilingi 500 ama 1000 kwa mwezi. Kuna shule zina watoto karibu 500, 1000 ama kuna? Piga hesabu ya haraka haraka wewe. Kwa mwezi mmoja 1000 kwa watoto 500, ngapi hizo? 500,000. Wataingia watoto klasi. Tena walimu hawa huwa hawasomeshi, waambiwa watu wasimamia revision. Hawasomeshi, wafanya nini? Wasimamia revision. Kwa hivyo hapa kuna mzazi ndio mwenye kuumia, mwenye kufaidi na mtoto, mwenye kufaidi ni mwalimu na yule ambaye kwamba ukipeleka mashtaka ya mwalimu kwake kwambia mwalimu mwenyewe ataka, mzazi ataka. Kwa hivyo yule principal na pengine mwenye kufaidi hiyo bodi kawa imo ndani, na pengine mwenye kufaidi wizara ya elimu baadhi yao kwa ndani. Maanake ukipeleka waambiwa wewe sukuma, sisi takukava. Nafahamika ama sijafahamika bado? Lakini siku yake ni nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie. Kwa hivyo masahaba wakawa wafanya tadhhiya kwa ghali na nafis, yani vitu vao vya ghali kwa ajili ya sallam. Mwisho wa kwisha ikatoka rumors mtume ameuliwa katika vita vya Uhud. Sasa hapa hofu ikazidi, na hii ni neema kubwa. Hii rumors kutokea ni neema kubwa. Masahaba baadhi yao wakaanza kukimbia, wakaanza kusema tufanyaje sisi mtume mwenyewe asha, yani yule mwenye imamu asha kufa, mamu afanya nini? Wakasema hivyo, imamu yani mtume ashauawa, yeye ndio mwenye ujumbe, sisi tufanyaje? Wakarudi zao Madina. Akatoka sahaba aitwa Saidina Anas ibn Nadhr, akasema ikiwa kweli amekufa, fama faidatul hayati ba'da mamatihi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kweli mtume ameuliwa, nyinyi kweli mna faida kuishi baada ya mtume wenu kufa? Wewe utakwenda Madina urudi na kwenda Madina mtume wangu ameuliwa. Wewe yani umekwenda na mtume wako katika vita, kisha warudi waambia watu mtume yuko wapi? Mtume ameuliwa. Utakuwa na uso kuambia watu hivyo? Wewe umembeba mtume wetu umempeleka kwenye vita, kisha warudi wewe peke yako, mtume yuko wapi? Mtume amekufa sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ni faida gani ya kuishi ikiwa mtume kama amekufa, sisi tufe hapa hapa. Akapigana akauawa pale pale Anas, akauawa Anas katika vita kama vile. Faida ya rumors nini? Allah akateremsha aya, ma kana wa ma Muhammadun illa rasul. Asemaje? Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Asema Allah, nyinyi mumekimbia kwa ajili ya Muhammad kufa. Kwani Muhammad ni nani? Muhammad illa rasul, ni mtume, na siku dharau, manake mitume wote waliokuja walikuja akaondoka, sio message hapa, si kumdharau mtume. Message ni kuambiwa sisi kila mtume aliyokuja aliondoka akaacha watu, na huyu mtume wenu pia afanya nini? Yani kawaida huyu Muhammad si Mungu, ni rasul, na rasuli waja aleta ujumbe akafanya nini? Akaondoka. Afa imata, akifa huyu, au kutila, ama akauawa kwenye vita. Yani mata maana nyumbani kwake, kutila kwenye vita, ndio itakuwa nyinyi inqalabtum, mutaacha Uislamu, mutaacha dawa, mutaacha ile amana aliyowaletea. Inqalabtum ala aqabikum. Akasema wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah, atakayerudi nyuma akawacha dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamdhuru kitu Mtume Muhammad, wala hadhuru dawa, ajidhuru yeye mwenyewe. Na hii jipatie wewe, ikiwa wewe katika system ya dawa, katika organization, katika kheri yoyote wafanya, yule anayekuongoza akiwa amekufa, akiwa amekwenda kinyume na maadili, akiwa amewacha kadhia, wewe hukufanya kwa ajili yake, wewe waishi kwa ile kadhia, yani kuwa wewe faithful na kuwa sincere katika ile mission ambayo kwamba waishi ndani yake, uishi kwa kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivamiwa ghafla na Makureishi. Kuvamiwa kwake alikuwa yuko peke yake, wakaja Makureishi wengine waliopiga panga. Ile zamani watu wakivaa kofia kama helmet la chuma. Mtume akavamiwa mpaka ile yani zile na mikono ya miba zikamtoka katika mashavu yake sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujiulize huyu mtume alikuwa na Jibril ama alikuwa hana Jibril? Allah alikuwa aweze kuteremsha malaika ama hawezi? Lakini tuonyeshwa sisi mtume amekwenda to what extent kwa ajili yangu na wewe. Mashavu yake yametobolewa na tundu za mighfar. Wewe Kitu gani kumefanyiwa? Kucha yako imekatwa ama umenyolewa nyele? Leo ukinyolewa nyele tu ambiwa kwa ajili ya upate sunna, walia wewe. Umekwenda umenyoa chinja, ukaja ukarekebishwa nyele zako kwa sababu usifanye makruhu maharamu, walia. Masahaba wa Saidina Talha ibn Ubaidillah alikuwa mbele amkinga Mtume na mishale. Mtume mshale waja akaweka mkono wake akadungwa na mshale, mkono ule ndo akaishi umepoza. Na hana fakhri katika maisha yake kama akiulizwa huu mkono umepooza kwa ajili gani? Kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wewe kitu gani umekifanya ukasema hichi kitu kimekuwa hivi kwa ajili ya kutetea dini ya Mtume Muhammad sallam? Leo wewe watu wafikiria starehe baada ya starehe, wafikiria anasa baada ya anasa. Huyu Talha mkono wake umepoza, haufanyi tena. Sababu nini? Akiiba. Sababu nini? Amedhulumu mtu. Sababu hakuapizwa, sababu amtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakam masahaba ambao kwamba wakajitolea, wakamwambia Abu Talha mwingine yuko amhami Mtume, yeye ndo ainuka aangalia wanaorusha mishale. Mtume na yeye pia alikuwa shujaa, ataka kuinuka, yule amweka chini, akamwambia nahri dura, yani wata shingo yangu ipatikane, shingo yako isalimike, sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia nahri duna nahrika ya Rasulullah, wata mimi niinue kichwa nife mimi, kwa sababu ajua akifa yeye ni Abu Talha, lakini Mtume kuna watu wamsubiri wapi? Madina. Sisi leo tumesema siku ile moja hapa, akiingia mtu hapa anshika kisu akisema nani Muislamu hapa? Nani Muislamu hapa? Ameshika kisu mkali, nani Muislamu hapa? Utasemaje? Yule Mukhtar kule ndo Muislamu waswalisha. Kwa nini? Yule ndo imamu. Nyinyi ambao unasoma nyuma yake ghafla mmekuwa si Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu muona kisu. Yule amekuja ataka mtu amsaidie kuchinja mbuzi. Nyinyi nyote mmeshtuka, hamtaki tena Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu muona masahaba walikijitokeza wao mhanga mbele, wapigwe mishale. Kuna watu wampigwa mishale 70 na hawakutetemeka mpaka Mtume sallam akasalimika, ndio wakaondoka pale. Wengine wamepigwa mishale wakafa, kichwa kiko juu ya nyayo ya Mtume sallam, yani ameanguka mbele ya Mtume Muhammad sallam. Wewe usiniambie vita vya Uhud vimekwisha. Wewe leo nyumbani kwako, kazini kwako, madrasa kwako, shule kwako, ofisini kwako, wafanya nini kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hawa walijitolea wakasacrifice kila kitu chao kwa ajili ya Allah. Wewe wasacrifice nini? Lakini sisi tuko kila mmoja atafuta minkum man yuridu, kila mmoja atafuta rabbana atina fid dunya, ile asema akhira baadaye. Wacha mwanzo tumalize dunia kwanza, akhira itakuja lini? Waambia riba haramu, haina neno. Sasa wacha kwanza tumalize, tutengeze pesa, baadaye tutatubia. Skuli hatari, mtoto wako wa madrasa iwakosa, wacha kwanza apate kazi, kisha baadaye atasoma madrasa. Iko halaka msikitini, akimaliza form 4 atarudi kwenye halaka. Kwanza malize nini? Kwanza malize form 4. Tutakuja kule, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweni watiifu kwake na tuweni watiifu kwa dini yake, na tusishindane tukazozana sisi kwa sisi. Hatta idha tanaza'tum wa hatta idha wafashiltum hatta idha wa'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mukafanya maasiya, mukakhalifu amri yake, mukafanya munazaa, mukashindana hii bid'a, hii haramu, hii halali, hii makruhu, mukakosa Uislamu wote. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru, atujalie na sisi tuwe katika wale ambao kwamba watapata thawabu na fadla waliopata wale watu wa Uhud kwa kutetea Uislamu kwa wakati wetu kiasi unaoweza kutetea, kila mmoja kwa kuanza nyumbani kwake, kazini kwake, kwa daira ambayo kama ndani yake, kila mmoja akichange yeye nafsi yake na alomzunguka, Uislamu wote utapata amani. Lakini kila mmoja akisema kwanza afanye yule, kwanza afanye yule, tabaki hivi hivi, tutaonewa, tutamalizwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillah rabbil alamin.